Ujambo na karibu mpenzi mtazamaji wa ZEC Online TV. Karibu tena katika mfululizo wa vipindi vyetu vya elimu ya mpiga kura. Naitwa Mohamed Idris Haji nikiwa na Bwana Maulid Ame Mohamed, mkuu wa kurugenzi ya huduma za sheria, Tume ya Uchaguzi Zanzibar. Bwana Maulid, karibu.
Asante ndugu mtangazaji.
Wapenzi watazamaji, tutaendelea kuzungumzia mada iliyopita ya katiba, sheria na kanuni zinazoongoza uchaguzi, lakini tutakuja jikita zaidi katika masuala ya afisi ya Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Afisi ya Tume ya Uchaguzi imeanzishwa kwa sheria ipi?
Asante ndugu mtangazaji. Afisi ya Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar imeanzishwa kwa mujibu wa sheria namba 1 ya mwaka 2017 ambayo inajulikana kama ni sheria ya kuanzisha afisi ya Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, ambapo kifungu cha 11 cha sheria hiyo kinaelezea kwamba kutakuwa na afisi inayojulikana kama ni afisi ya Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar.
Nani mtendaji mkuu
Kwa mujibu wa sheria hiyo ya kuanzisha afisi ya Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, kifungu cha 13 kinaelezea kwamba kutakuwa na mkurugenzi wa uchaguzi ambaye huyu ndiye atakayekuwa ndiye mtendaji mkuu wa afisi ya uchaguzi wa Zanzibar, na mkurugenzi huyu kwa mujibu wa sheria hiyo atakuwa anateuliwa na rais, na kwa mujibu wa katiba ilivyoelezea kwamba mkurugenzi ambaye pia ndio atakuwa ndo katibu wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar.
na kuna sifa zipi zinazopelekea mtu kuchaguliwa?
Kwa mujibu wa kifungu cha 14 cha sheria ya kuanzishwa kwa afisi ya Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Kwa kwanza, mtu huyu ana sifa kuwa ni Mzanzibari, na nadhani kwa mujibu wa sheria Mzanzibari imetafsiri ni Mzanzibari. Kwa sifa ya kwanza awe ni Mzanzibari. Sifa ya pili inaelezea kwamba mtu huyo awe na angalau na shahada ya kwanza ambayo ameipata katika chuo ambacho kinatambulika na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Hiyo ni sifa ya pili. Na sifa ya tatu ni kwamba mtu huyo awe ni afisa mwandamizi katika utumishi wa umma katika afisi za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kwa hivyo hizo ni sifa tatu ambazo zinafaa mtu akiwa nazo atafaa kuteuliwa kuwa mkurugenzi wa uchaguzi Zanzibar.
Asante kwa maelezo mazuri juu ya sifa za mtu kuchaguliwa kuwa mkurugenzi wa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Bwana Maulid, hebu tuambie mkurugenzi atashika wadhifa wake kwa muda gani hasa?
Asante ndugu mtangazaji. Kwa mujibu wa sheria ya kuanzisha afisi ya Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, sheria namba 1 ya 7 ambayo tunaielezea leo, inaelezea kwamba mkurugenzi atashika wadhifa wake ule wa ukurugenzi kwa mujibu wa sheria ya utumishi wa umma ya Zanzibar. Na sheria hii namba 1 haikuweka muda maalum kwamba ni muda wa miaka mingapi, isipokuwa imerifaa muda ambao umetajwa kwenye sheria ya utumishi wa umma, ambao kule imeelezea kwamba mtu kushika wadhifa wake ni muda hadi pale atakapostaafu au pale atakapotokezea swala jingine kwamba kwa yule ambaye alimteua labda kutengua uteuzi wake au atakapotokea jambo jingine lolote ambalo litafanya yeye asite na mkurugenzi. Kwa hivyo exactly muda ambao hujawekwa, isipokuwa muda uliowekwa kwa sheria ni kwamba kufuata masharti ya sheria ya utumishi wa umma ataendelea kufanya kazi zake katika za ukurugenzi wa uchaguzi.
Mpenzi mtazamaji wa ZEC Online TV, hadi hapa tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha elimu ya mpiga kura. Ni mimi Mohamed Idris Haji, mgeni wetu wa leo ni Bwana Maulid Ame Mohamed, mkuu wa kurugenzi ya huduma za sheria, Tume ya Uchaguzi Zanzibar. Kwaherini.